Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa channel hii Habari Kwanza. Asante sana kwa ambaye tayari umesha subscribe. Karibu sana kwenye exclusive interview. Leo nipo na Ruby. Of course, kata tutapiga na story nyingi sana. Mimi naitwa Erasto J. Ruby, mambo?
Poa poa, mambo.
Mimi niko safi sana. Vipi, umefunga nini? Mbona kama umepoa?
Lakini hata hivyo mfungo maisha.
Kweli?
Ah, yeah.
Okay, sawa sawa. Hivi Ruby ni mtu aina gani?
Very peaceful person, charming, focused, a woman of principles. Yeah.
Na okay.
Fear of God, that's all.
Hii ni mara yako ya ngapi unakuja Iringa?
Ni mara yangu sijui hata mara ngapi, lakini sema tu Iringa ni kubwa, sehemu ambazo tunaendaga endaga ni tofauti tofauti, lakini ni mara nyingi nyingi sana nimekuwa Iringa.
Okay, unaweza ukatuambia pia na ujio huu wa Iringa ni kwa ajili ya?
Ujio huu wa Iringa ni kwa ajili ya kudondosha show nzuri sana, kwa ajili ya kuenjoy na watu wetu wa Iringa. Tunakutana wote Club VIP, New VIP kwa kiingilio cha shilingi 10,000, ni kwa watu wote. Na nadhani wanavyuo wananielewa zaidi kwamba hiki ndio kipindi chao cha kuenjoy nadhani. Kwa hiyo waje kwa wingi, wawaambie marafiki, ndugu, jamaa kwa ajili ya kuja kuenjoy muziki mzuri. Tupo mimi, tupo Lin, Official Lin, Rosalie. Kwa hiyo burudani ni nzuri sana na wengine wengi.
Okay, Ruby, moja kati ya wasanii ambao waliweza kutumbuiza vizuri sana katika tuzo za sinema zetu. Naweza nikasema ni credit zote nazileta kwako. Tupe tu kidogo, ilikuwaje?
Ilikuwa ni moment nzuri sana kwangu na ilikuwa ni moment nzuri sana na I can't even forget kwa sababu ile siku nilikuwa najisikia vibaya kusema ukweli. Unajua zinatokea. Unaweza ukasema na niko tayari kufanya kazi lakini changamoto zinatokea kidogo tu, kuna kujisikia vibaya kutokana na hali niliyokuwa nayo. Kwa ilikuwa kidogo nimwambia kosa mimi I can't do this, lakini alinipa moyo akaniambia no you can. Baada ya kufika pale nikaona kwamba nimemweza shetani, so ni kitu ambacho siwezi kukisahau kwa kweli. Na ilikuwa ni nzuri sana, ilikuwa poa. Yeah.
Ruby, baada ya sasa ile show siku ya usiku wa sinema zetu, kitu gani ambacho nawaambia mashabiki kwamba watarajie kumwona Ruby wa tofauti au Ruby yule yule au Ruby wa aina gani?
Mimi binafsi ninapofanyaga kazi huwaga nafanya ile napenda kuhakikisha kwamba kile nilichokifanya jana na ninachotaka kukifanya leo kiwe tofauti na kiwe na ubora zaidi ya jana. Kwa hiyo Ruby aliyomuona kule na wa hapa atakuwa tofauti, lakini atakuwa kwenye ubora zaidi. Yes, kwa hiyo watu waje tu ili tuweze kuenjoy na wategemee kitu kizuri. Yeah.
Of course, Wanairinga umewaandalia surprise gani au itakuwa ni?
Of course ni surprise, kwa hiyo watakutana nayo wakija. Kwa kiingilio cha 10,000 tu. Yes.
Okay, sawa.
Yeah.
Mfano Ruby, ukawa unaenda dukani saa hizi unataka kwenda kuchagua gari, ni kitu gani ambacho utazingatia?
Kitu gani ambacho tutazingatia? Ubora wa matairi, ndani, mengine mengine huko tutajua mbele ya safari.
Okay, Ruby, kwa wiki unabadilisha nywele mara ngapi?
I can't tell but more than 3 times. Yeah. Yeah.
Tukirudi katika hali tu ya kawaida, of course saa hizi tukasema hivi tuende nyumbani kwa Ruby, kitu gani hatuwezi tukakikosa?
Of course I see. Hiyo ni kitu ambacho tutakutana nacho sebuleni kabisa.
Kingine
Nadhani sijui hata ni kitu sijui, lakini chochote atakachohitaji mgeni wangu atakapofika kwa wakati huo lazima akipate.
bana, kabla ya kulala huwa unafanya vitu vingapi?
Naomba, cha kwanza naomba, cha pili of course kuoga ni muhimu sana kwa kila mtu I think. Kuna watu wanalala bila kuoga. Yeah, kwa hiyo ni muhimu. And then lazima nimwangalie mtoto wangu kabla ya kulala kwamba she's good, amelala na yeye amepumzika na mimi ndo naweza nikalala. Yeah.
Okay. Comment gani ambayo umeshakutana nayo kwenye Instagram ikakuumiza sana?
Hakuna.
Mtu gani ambaye huwa unamsearch sana kwenye Instagram?
Mume wangu Kusa.
Nani? Okay. Of course tuliongea na Kusa na alizungumza mambo mengi sana, lakini tunahitaji kujua kwa upande wako ulikutana vipi na Kusa na mpaka ukaingia naye kufanya kazi?
Tulikutana kikazi, lakini kwanza alianza kunicheki Instagram DM kwamba nahitaji kufanya kazi na wewe, mimi ni mwandishi na nini na nini. Na kwa sababu mimi huwaga napenda kuspend time kwenye DM yangu kwa ajili ya kuweza kudeal, kwa sababu DM yangu ndio sehemu ambayo naweza nikajibu mashabiki zangu kwa urahisi zaidi kuliko kwenye comments.
Yes, kwa hiyo kule ndo nikakutana naye katika harakati za kujibujibu mashabiki zangu, wanaonihitaji kikazi, wanaonishauri, wanaonipongeza, nikakutana naye. Kwa hiyo na yeye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wananihitaji kikazi kwa wakati huo. Kwa hiyo nikamwambia sawa, tukabadilishana contact and then tukakutana kwa ajili ya kazi. Tulisha rekodi Ntade muda sana. Lakini ni kama Mungu, ni kwamba ni nyimbo ambayo wakati tuna record na mpaka tunakuja kuitoa ni kipindi ambacho tulianza kurecord kwanza kwa ajili ya tulikutana kikazi, hatujuani vizuri kivile. Lakini mapenzi yalipokuja nilishangaa sana kwamba anaongelea baadhi ya vitu vya kwenye Ntade. Kwa hiyo ni jambo ambalo namshukuru Mungu tulikutana kikazi mpaka tukafikia kwenye mapenzi. Yeah.
Ugumu uko wapi saizi? Una play part kama mama, lakini pia vile vile ni mwanamuziki. Tofauti na mwanzoni ulikuwa kabla hatujabarikiwa kuweza kumpata mdogo wetu, na saizi umeweza kumpata mtoto. Ugumu unakujaje kuplay kama mama lakini pia kama mwanamuziki?
Ugumu unakuja pale ambapo nipo nyumbani, lakini kwa muda huo najiandaa kwenda kwenye show, lakini mtoto ananiona nataka kuondoka. Kwa hiyo kule kulia kwake, unajua mtoto kwanza huwa ndo tuna take process za kujifunza wazazi kuanzia kwenye mtoto wa kwanza. Kwa hiyo pale ndo ambapo roho inaniumaga sana ninapomwacha mtoto na kwenda kwenye kazi, lakini inabidi nifanye hivyo kwa sababu hata akikua bado itabidi nifanye kazi ili asome, tufanye kazi wote ili asome, apate maisha mazuri na bora. Kwa hiyo hiyo ndo moment ambayo inakuwa shida sana kwangu. Napoondoka nyumbani kwenda kwenye kazi na kumwacha mtoto, analia sometimes naondoka, au ni vile tu kumuona kwamba analia kwa sababu ananijua sana. Ya hiyo ndio inakuwa shida.
Okay, sawa sawa. Kufanya kazi na Kusa ni mumeo saizi. Pia unafanya naye kazi kama kwenye masuala ya muziki anakusimamia. Huoni kama kufanya kazi na mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano kuna ugumu kidogo, kwa sababu kuna muda anaweza akaleta joking, utani ambao ule mnakuwa kama mke na mume, lakini kuna muda wa kazi. Hii inakuwaje? Maana unajua kufanya kazi na mtu ambaye ni mpenzi wako anasema kuna ugumu. Wewe kwako iko vipi?
Wanaosema kwamba mapenzi na kazi ni tatizo, naomba niwasahihishe, sio tatizo, kwa sababu haliwezi kuwa tatizo la kila mtu kwenye ulimwengu huu. Kwa sababu kila mtu anajitambua, kila mtu anafanya mambo yake kwa wakati wake. Na nadhani kwangu mimi na Kusa imekuwa ni kitu kizuri sana, na namshukuru Mungu kwa kuwa tupo pamoja, kwa sababu tunasikilizana sana, tunaelewana sana, anazijua changamoto zetu za kazi wasanii zilivyo, anajua mida yetu ya kazi wasanii tulivyo, anajua jinsi ambavyo tunatakiwa kufanya kazi, mambo yanavyoenda, protocol, propaganda. Kwa hiyo yeye kunitania wakati ambao ni wakati wa kazi au sio wa kazi ni kwangu ni sawa, kwa sababu at the same time pia uzuri ananisupport. Kwa maana nataka nitania but still atanisupport kwenye kile kitu cha msingi na cha muhimu. Kwa hiyo sioni tatizo, naona ni baraka kuwa na mtu ambaye tunaendana kwenye kazi, kwenye kila kitu, kwenye vipaji, you see? Yeah.
Ukaribu wako na Official Rain upo vipi?
She's my best friend. She's my friend. Ni mshikaji sana, peaceful girl, charming girl, ana care, anajituma. Cha zaidi nampenda kwa sababu anasikiliza sana ushauri. Yes, ushauri ambao ni wa muhimu sana kuhusiana na yeye. To be honest, ana listen na anapokea. Yeah.
Kuna project yote ile tuisubiri wewe na Official Rain?
Under carpet. Please. Tutakuja kutoa exclusive news. Yes.
Okay, sawa sawa.
Yes, kwa sasa hivi tuna focus kwenye kilichotuleta Iringa Idi Pili kwa ajili ya kukutana na New Club VIP. So watu tukutane kwa wingi Idi Pili ili tuweze kuenjoy pamoja.
Okay, sawa.
Yes.
Simu yako umeweka password?
Yeah, ina password.
Kwa nini?
Kwa sababu lazima simu yangu iwe na password. Naweza nikaisahau sehemu. Yes.
Kwenye wallpaper umemsave nani?
Kwenye wallpaper kuna picha ya mwanangu.
DP WhatsApp?
Kuna picha yangu mimi na Kusa.
Of course, okay, sawa, kwa sababu tuliweza kuzungumza naye, lakini unajisikiaje wewe umemweka afu aje kuweka?
No, wakati mara nyingi waga inatokeaga kwanza tuambizane, ni mtu akijisikia. Lakini too bad ni kwamba this time aliponieka yeye, mimi nilikuwa sijafuatilia kama amenieka mimi DP. Kwa hiyo wakati yeye anatoa, kumbe na mimi nilikuwa naweka ya kwangu. Kwa hiyo ndio kidogo tuko tofauti kwa hapo.
Ruby, nguo gani huwezi kuvaa?
Sijui ni nguo gani siwezi kuvaa, lakini ninachoweza tu kusema ni kwamba sipendi kuvaa sana nusu utupu.
Okay.
Yeah.
Mitumba au dukani?
Mimi nguo yote nzuri nachukua. Yeah.
Okay, Ruby, tumalize. Unawaambia nini mashabiki zako na watazamaji ambao wanaendelea kukutazama muda huu?
Waendelee kusupport mziki mzuri, waendelee kutusupport mziki wetu. Kuna Ruby, kuna Kusa, wote wanatupata kupitia Instagram account zetu. Mimi natumia I am Ruby Africa, Kusa natumia _Kusa_ and then YouTube channel anatumia Kusa, mimi natumia I am Ruby. Kwa hiyo wana subscribe vya kutosha, wana enjoy magoma makali, muziki mikali ili tuwe tuna vibe la kutosha tunapokutana kwenye shows.
Hivi hujawahi kupigwa na Kusa?
Hapana, hapana, hapana. Gentleman wa kutosha tu.
Okay, sawa sawa. Asante sana kwa time yako wewe ambaye mtazamaji wa Habari Kwanza ambaye umekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe now ili uweze kupata taarifa zetu kila zinapojili. Tulikuwa na Ruby na ameweza kuzungumzia mambo mengi sana kuhusiana na muziki wake, maisha yake, mahusiano yake na kadhalika pia. Kwa taarifa nyingi zaidi, chao chao. Kuwa nasi Habari Kwanza. Asante.